Everything down.
Kwa filamu za mwaka 2022, ukitazama filamu za action usiache kutazama Ambulance, filamu ambayo imechezwa na waigizaji nguli akiwemo star wa movie hiyo aliyepewa jina la Will Sharpe, ambaye pia alionekana kwenye movie ya Aquaman. Ni filamu ya kusisimua ya Kimarekani iliyoongozwa na kutayarishwa na Michael Bay. Ambulance iliyotangazwa kwanza mwaka 2015 ilipitia mabadiliko kadhaa kabla ya kuingia katika uzalishaji. Mwaka wa 2020 janga la COVID-19 lilisitisha mipango ya Bay, ndipo akakubali kuongoza filamu hiyo, na kwa mara ya kwanza ilionyeshwa jijini Paris, Ufaransa, Machi 20, 2022. Ambulance kwa Kiswahili fasaha gari ya wagonjwa imebeba sehemu kubwa ya movie. Matukio yaliyotokea ndani ya gari hiyo ndio naweza sema sababu ya kuitwa filamu hiyo Ambulance. Karibu mtazamaji wa TOPTV, hii ni script nikuletea dondoo za filamu ya Ambulance. Mimi naitwa Naima Mohamed. Usiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe TOPTV ili uwe wa kwanza kupata notification kila tunapopost. Will Sharpe anahitaji dola 231,000 kwa ajili ya upasuaji wa mkewe Amy. Anawasiliana na Dani, kaka yake wa kuasili na mhalifu wa muda mrefu, ambaye anazungumza naye namna ya kupata fedha hizo kwa ajili ya upasuaji. Ndipo Dani anamshirikisha katika wizi wa benki wa fedha taslim dola za Kimarekani milioni 32. Ingawa mwanzoni Will alisitasita, lakini anakubali baada ya Dani kumwambia kwamba anafanya hivyo kwa ajili ya mkewe Amy. Will anaamua kumwaga mkewe kuwa anaenda kazini. Mpango unafanyika na wanafanikiwa kuiba pesa kutoka benki, kila mtu akiwa amebeba begi lenye pesa pamoja na washirika wenzao kwenye wizi huo. Afisa Zack Parker ambaye anaenda benki kwa ajili ya kuonana na mhudumu wa benki bila kujua kuwa benki hiyo ipo chini ya ulinzi. Akiwa anaongea na mhudumu, anagundua hali iliyopo na hapo hapo anashikiliwa na Dani kama mateka. Kisha majibizano ya risasi yanatokea kati ya mmoja wa wanachama wa wizi na afisa mshirika wa Zack aitwaye Mark. Kitengo maalum cha upelelezi SIS cha LAPD kinafika na kuangusha wanachama wote wa wizi isipokuwa Will na Dani, ambao wanarudi nyuma kuelekea karakana wakiwa na Zack kama mateka wao. Zack anajaribu kutoroka mikononi mwa Dani na Will, na wakati wa mzozo kati yake na Dani, Zack anapigwa risasi na Will kwa bahati mbaya. Wanamwacha Zack afe. Ndugu hao wawili wanajaribu kutoka kupitia sehemu ya nyuma ya jengo, lakini wanakuta limezingirwa na polisi. Wanarudi nyuma walipotoka na kuteka nyara gari la wagonjwa lililoingia kumbeba Zack, akiwemo ndani na nurse Cam Thompson aliyekuwa akimpa huduma ya kwanza Zack, na kutoroka kwenye jengo hilo. Baada ya kugunduliwa kuwa ambulance imebeba wahalifu, polisi wanaanza msako. Will anaingiza gari kwenye uchochoro huku akitazama namna ya kutoroka. Kama anajaribu kutumia upenyo huo kutoroka kwa kutumia kizima moto ama fire extinguisher iliyopo ndani ya gari hilo kwa kuwapulizia Dani na Will, lakini hafanikiwi baada ya Dani kumtishia kwa bunduki. Kapteni wa SIS Monroe anawasili kwenye eneo la tukio na kupeleka helikopta ili kukimbiza gari la wagonjwa. Will akiwa kama dereva wa gari hiyo, hali ya Zack ndani yake inakuwa mbaya kutokana na damu nyingi kumtoka. Ndipo Will anapojitolea damu yake ili kumsaidia asife. Baada ya safari yao kuwa ngumu, Dani anampigia simu Papi, mmoja wa marafiki wahalifu wa baba yake, ili amsaidie kuwapoteza polisi, huku akimwahidi kumpa dola milioni 8. Mark akiwa anaifuata ambulance kwa nyuma ili kumsaidia rafiki yake Zack, kama anajitahidi kumzuia Dani kumpiga risasi Mark ambaye amekuwa akiwafukuzia kwa muda. Dani anatishia kumtupa nje ya gari la wagonjwa Cam likiwa bado katika mwendo kasi ili kuwatishia polisi, na polisi wanalazimika kurudi nyuma. Agent wa FBI Anson Clark, rafiki wa zamani wa Dani, naye anawekwa kwenye kesi hiyo ili kutoa msaada kukamatwa kwa Dani. Baada ya kazi hiyo kuwa ngumu, huku ajenti huyo akijitahidi kutumia uzoefu wake wa kumjua Dani kumkamata. Ndani ya ambulance, Zack anaanza kutokwa na damu nyingi zaidi. Kwa usaidizi wa Will, Cam anaanza kumfanyia upasuaji Zack. Licha ya kutokuwa na uzoefu, anafanikiwa kufanya upasuaji huo, na Cam anatumia nafasi hiyo kujaribu kumshawishi Will amzuie Dani bila mafanikio. Katika mto Los Angeles, helikopta inaikimbiza gari ya wagonjwa huku Dani akiwafyatulia risasi. Kwa amri ya Papi, mwanaye Roberto anaendesha gari la wagonjwa tupu kuelekea kwa polisi baada ya kuijaza milipuko ya C4 na kuweka bunduki kwenye magari tofauti tofauti ili kusababisha uharibifu zaidi ambao unaishia kumuua Monroe na polisi wengi katika mapigano na shambulio hilo. Mark anamuona Roberto akikimbia baada ya kufanya tukio na kumkimbiza, na baada ya kupigana kwa muda, Mark anamuua Roberto. Kuuawa kwa Roberto kunampa hasira Papi. Will na Dani wanatoroka hadi kwenye maficho ya Papi. Papi anawataka ndugu hao kuwaacha Zack na Cam kwa lengo la kuwatumia kulipa kisasi cha mwanaye. Will anakataa kuwaacha, anashirikiana na Dani kumuua Papi na wafanyakazi wake. Katika machafuko hayo, Cam anamfyatulia risasi Will kwa bahati mbaya kwa kutumia bunduki ya Zack. Dani baada ya kuona hali ile ya Will, anapeleka gari la wagonjwa hospitali ili ndugu yake atibiwe, na alipofika kabla hawajashuka kwenye ambulance, anagundua bunduki iliyotumika kumpiga Will ni ya Zack. Anakasirika zaidi pale Cam anapofichua kwamba yeye ndiye aliyempiga Will. Dani anaapa kumuua Cam akiwa mbele ya polisi walioizunguka gari hiyo, huku tukio hilo likionyeshwa moja kwa moja kwenye televisheni. Will akiwa hana chaguo lingine, anampiga risasi Dani mgongoni ili kumzuia kumuua Cam. Polisi wanamkamata Will aliyejeruhiwa sana na kumpeleka ndani kwa ajili ya upasuaji. Cam anatoa kwa siri baadhi ya fedha Na kumwekea Ami alikuwa pale hospitali baada ya kuchukuliwa na polisi ili kushuhudia uhalifu ule. Na kwa upande wa Zack, alipohojiwa na polisi kuhusu majeraha yake, akawaambia kwamba Will aliokoa maisha yake, hivyo anamtoa kwenye kesi hiyo nzito ya uhalifu. Kama bado hujaiona hii filamu, mimi nakushauri itafute ili ujionee mwenyewe action zake na jinsi kila mshiriki alivyotendea vyema ushirika wake. Mimi naitwa Naima Mohamed, hii ni Script. Nitaendelea kukuletea dondoo za filamu mbalimbali. Endelea kufuatilia TOPTV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kuacha comment yako. Asante.